Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi sasa kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: tabia ya watu kudanganya kama wanefunga kumbe ni makope inaashiria nini?
Wewe Masai, kuna siku nimekuuliza umefunga ukanijibu nini?
Unaona? Nilikuwa niusikili ni mlango nikasema nidurishia kwa sababu kuna joto sana sadalama, sinajua tena hiyo. Kuna watu unajua Farida anafanyaje? Wanafunga kweli, anasema nifunga na nifunga kweli. Kuna wale ambao anakuwa anatazama anasema watu wanifunga sasa hivi, watake niona atasemaje, na mimi ngoja niseme nifunga. Na
Kwa hiyo wewe unaingia kwenye mfuko wa waliofunga, lakini ukiwapa mgongo wenzio
hujafunga, unapita pahala hivi na kamfuko hivi, unabeba maandazi unatafuna kwenye mstari ya nyumba inapakana hivi mpaka kule.
kama wewe ambavyo unadanganya watu unafunga. Tena ikifika kuanzia saa 11 hivi Masai anakuwaga amefunga.
Na, sio mimi kweli,
Kwa sababu ni wewe, kwa sababu si unasubiria muda wa kufuturu pale ukaribishwe. Kwa hiyo unatembelea kwenye watu ambao wanataka kufuturisha, na jamani, nimefunga, nimefunga. Umefunga nini?
na nikumbuka mpaka mate nimesa ghafla.
Eti jamani.
Hiyo tabia sasa, ndio maana nikasema kwa sababu kuna watu kipita ile muda ya kufuturu wote wanafuturu, unasema wote wanafunga. Kwa nini mchana kuna wengine hawajafunga, lakini kwenye kufuturu wanafuturu wote, unakuta watu wanafunga wengi
Nasema wanajitafutia dhambi. Unaongopea jamii, maana Mungu haongopewi. Labda unaongopea jamii ambayo imekuzunguka. Ukiingia ndani unakunywa maji, lakini Mungu anakuona kabisa kama wewe hujafunga, na ule uongo ambao umeutumia inaandikwa.
sana.
Hapo tena unapata dhambi mara mbili.
Ehe, tena unajichumia mwenyewe dhambi kwenye mti unatia ndani ya kapu lako, siku ya siku kapu lako limejaa uzito.
Naona kazi
Yaani bora tu useme jamani, mimi sijafunga, kila mtu akajua huyu mama hajafunga.
Mama anakwambia
sasa, utafuturije?
Na Mungu naye anajua kabisa huyu kasema ukweli hajafunga. Utafuturu vipi?
sasa si aibu.
Ukisema hujafunga jioni utabaniwa, kwa hiyo utashindwa
Alafu
Sasa kwa
kufuturu, utaona aibu.
aibu.
maana hiyo ni uloa ambao uko nao, basi unafunga, unasema kwa watu umefunga, alafu hujafunga ili ukafuturu.
Dari tabu
Yaani unapata dhambi mara hizo.
Watu tofauti. Watu wengine akiona chakula roho anatamani.
Anashindwa kupigana na tamaa yake.
Sasa ile kuvumilia mambo ya Mungu yote anayaacha, anatamani kile chakula, anakimezea mate. Sasa vile mtu anaangalia huku, hayuko fulani, hayuko fulani, lete chakula hicho, anakula. Alafu akitoka hapo anafuta mdomo.
Anajifuta vizuri.
Ukikuona kama saumu imemshika sana, kumbe hana chochote.
ina mawazo
Lakini wewe utaonyesha binadamu, lakini Mungu anakuona.
Ifahamike tu kwamba Mungu, yani kama hapo tulipo kwamba kuna kamera ambazo zinarekodi, lakini rekodi ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko hata hizi kamera ambazo zinarekodi hapo.
Ah, kweli.
Kwa hiyo wewe ukisema umefunga alafu kwa kumdanganya Mungu au kwa kumdanganya mwanadamu, Mungu mwanadamu utamdanganya, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Kwa hiyo unapoamua kufunga, funga kweli. Na jambo jingine la pili au na la mwisho niseme kwamba unajua mwanadamu aliyozaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani sio nyingi. Kwa hiyo unapozidi kudanganya, maana unazidi kujipunguzia siku zako za kuishi, na
Ndio unazidi kujipunguzia.
we
isitoshe unazidi kuongeza dhambi nyingi kama alivyosema mama hapo awali.
Unasikia Masai?
Na kingine ni kiburi tu cha uzima.
Nyie mshawahi kufunga? Najua wale nyinyi ni Wakristo eh?
jamani,
Mm.
Kwa Kwaresma huwa mnafunga
Mi nafunga mara moja moja.
mara moja moja.
anakuwa mkweli.
Mwenyewe sijawahi.
Hujawahi kufunga. Lakini hamjawahi kuwakuta watu ambao anasema amefunga kumbe baadaye.
Eh.
Wapo,
Hao wanashindana njaa wala hawafungi.
We mwenyewe
kuna ambaye mwingine
Wanashindana njaa.
hujajaribu kusema nimefunga hata siku moja?
Au ye kasema wewe umesema hujawahi kufunga, si ndio?
Eh.
Lakini nyumbani unadanganyaga nimefunga.
Ah, sijawahi kudanganya. Ah, mimi sijawahi kudanganya.
Nani hapa amewahi hata siku moja?
Unajua kwa swala la kufunga sisi Wakristo hatunaga muda maalum kwamba ikifika kama unapojua wewe kuna nani wakati wa Kwaresma yule. Yaani Kwaresma hatufiki kwamba yani wengi wanafunga Kwaresma tu. Yaani sisi tunafunga wakati wote tu. Yaani unaweza ukafunga kwa ajili ya kitu fulani, unaweza ukafunga kwa ajili ya yani kuombea taifa, kumwomba Mungu kwa ajili ya familia yako, ndugu zako, hata au wagonjwa wote labda, yani dunia nzima.
Unaombea taifa nini?
Yaani kwa hiyo sisi hatunaga muda kwamba yani tuna limit kwamba sio Kwaresma tu, tunafunga muda wote.
sio Kwaresma peke yake.
Sasa makati ya raha, kama kuna sherehe, unaambiwa kuna sherehe wala kuku inafunjwa funjwa pale, ndio hapo ufunge hapo sasa.
Yaani nimeshajua unakoelekea.
Unafunga sosi pale, sherehe inaunguruma na unajua kabisa pale kuku anapata ajali ya kisu pale, unakufa kuku, mbuzi, ng'ombe, alafu ndio unaambiwa ufunge sasa.
Kama nimenuia kufunga nafunga, sherehe haiwezi kunizuia kwamba niache kufunga kwa sababu kuna kuku au kuna kitu gani kinafanyika.
Sio kweli.
Salamu alaikum.
Niko Muislamu sehemu yangu, habari yako?
Habari nzuri. Na vipi nyota mbovu?
Saumu kikamata mtu enekamata kweli. Kuanzia juzi wakati ninisimiliminisha mimi. Kasema nifunge. Nikafunika tena nikafunika. Nikafunga kuanzia juzi mpaka leo.
Yaani nyota mbovu.
Nifunga mpaka leo.
Nyota mbovu.
Saumu nikamata.
Mtoto wa Kiislamu umesilimu juzi tu. Leo hii unakaa mbele ya umati wa watu kibarazani unakula.
Mimi hapa.
Wewe.
Oh we. Mimi ama
Na huko umeficha nini?
kwani wewe nificha nini hapo?
Huko umeficha nini?
Wewe kwa mdomo hapo naweka nini?
Wapi?
Hapo mchele.
Ha?
Mchele. Haya. Anatoka kule.
Si wangu ili ilikuwa daku jana usiku.
Daku kuanzia jana usiku mpaka leo sasa hivi saa 9 mchana.
Punguza sauti kwanza.
Daku gani?
Punguza sauti Mwinyi.
Huyu hapa wewe naita watu.
Oh, ngoja wewe usite watu. Nige basi kidogo.
Wana hoi huyo. Huyo hapa huyo hajafunga anadanganya huyo.
Nipe kidogo. Bwana.
Huyo anadanganya huyo hapa. Mnafurahi. Maana niliona mara ya kwanza mnakalisika kusema basi sawa, mkaona kama hamna kucheka.
Watu leo Masai usitutanie.
Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida lakini.
Yaani ukishakuwa unaongozwa na roho ya Mungu, yaani hata kama walete vyakula vya aina gani, sijui kuku, sijui mbuzi, sijui nini, haijalishi tu.
Hakuna kitu kwanza
Wewe wa
Aya,
vipo utavipata siku
kufunga tu. Yaani vipo, kwani wewe
kweli.
yoyote.
unakulaga nini? Wewe si unakulaga chakula? Kwani ina maana siku hiyo ndio umeona nyama au siku hiyo ndio umemwona kuku? Si unamuonaga kuku kila siku.
Umeona?
Sasa kwa nini sasa tamaa ikuletea dunia kwamba yani wewe hufungi kwa sababu eti umeona kuku?
Hapo sawa sawa
Hicho kitu
Sasa kobe ndio
tumesai.
hakitakiwi.
inaashiria.
Kwa sababu ukifanya hivyo ina maana kufuata mkumbo kama huo, ina maana wewe, ina maana sasa huna imani yote inayokuongoza kwa ajili ya Mungu, yaani kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Sawa sawa. Niona kazi hiyo. Unaona? Hata hapa mpaka sasa hivi uoni hapa kama nifunga hapa, tazama. Mdomo inakauka kauka hapa.
Hiyo sio ishara ya kufunga Masai, usidanganywe watu.
Wanacheka wale. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo. Kama kawaida hapo. Ili kesho na wewe upande kwenye gari yetu hii na wewe uchangie mada yako.
Na kwa wale ambao wanaamini kama Masai kwamba ukifunga lazima ukauke mdomo, sura sijui ifanyaje, jamani huko sio kufunga. Tukapate basbo.
Kiukweli umuhimu wa kuona live moja kwa moja na nani kwenye television bunge kuna muhimu kwa sababu hata sisi tulipokuwa tunafanya uchaguzi tulikuwa tunahitaji kwamba wale watu tunawapigia kura wakienda bungeni waende bungeni watuwakilishe sisi kwa kero ambazo tunazo kibinadamu.
Sasa bunge alionyeshwi lina umuhimu gani kama bunge alionyeshwi?
Mambo wanaoongea tuyaone live hawataki. Kwa nini hawataki? Kuna siri gani nzito?
Upande mwingine kuna watu wanaweza kukuuliza bajeti ya mwaka huu itaenda kwenye vipengele gani na vipengele gani. Sasa waandishi wa habari wanavyochukua habari zao, wanaangalia habari ambayo itahiti, italingana na watu wanavyotaka. Mfano kama kuna swala limetokea kwa kipindi hicho kama mauaji ya albino, chochote kile. Kwa hiyo ile ndio itashika headline, itafika sehemu vitu vingine bungeni tunavikosa.
Kwa hiyo sasa linapozimwa hilo bunge mimi nachanganyikiwa vile vile.
Nitakuwa najua kabisa kwamba mbunge wangu anachoenda kukifanya bungeni ni kitu gani na umuhimu wa kumpa kura kwa mwaka mwingine unapokuja na nani uchaguzi unapofika.
Sababu tumewatuma kule, wanachokifanya tukione. Sasa unasikia tu mwanangu, hapo ndo naelewa nini?
Okay, sawa, baada ya hiyo basi nafikiri tumemaliza kila kitu. Tunashukuru sana kwa wale ambao wamefuatilia kipindi, wameangalia.
Nasemaje? Nasemaje?
Tumeshamaliza kipindi.
Mbona nikatisha maneno yangu ambayo nataka kusema hapa?
Maneno gani?
Nine kitu nataka niseme, nasema nimaliza.
Okay. Sawa jamani, Masai ehe.
Hapo sawa sawa, Dewada. Tembelea Bongo 5 pale, soma habari moto moto, na kama unataka kuona kipindi yetu ya Minibuzz utaikuta hapo kwenye Bongo 5 hapo. Na ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, unatazama kipindi yetu bila matatizo.
Umefurahi?
Hapo sasa nimefurahi sasa.
Okay, sawa.
Sasa mimi leo mimi na mtangazaji mwenzangu hapa kwa pamoja tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.